Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imefungua rasmi mkutano wa washiriki kutoka taasisi na asasi za kiraia kuhusu uchaguzi mkuu leo tarehe 30 Julai 2025. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ukiwa na lengo la kupeana taarifa mbalimbali kuhusu uchaguzi na kujenga ushirikiano katika kutoa elimu ya mpiga kura. Katika hotuba yake, mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji Jacob Mwambegele, amesema jumla ya taasisi na asasi 164 tayari zimepewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, huku taasisi na asasi 76 za ndani na zingine 12 za kimataifa zikipata kibali cha kufanya uangalizi wa uchaguzi.
Tume tayari imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa taasisi na asasi 164 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi. Vilevile, jumla ya taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa zimepata kibali cha uangalizi wa uchaguzi.
Sambamba na hayo, ametoa rai kwa taasisi na asasi zilizopata kibali kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo ya tume wakati wote wa utekelezaji wa zoezi hilo la kutoa elimu ya mpiga kura.
Nitoe rai kwenu, haswa wale mliopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo ya tume wakati wote wa utekelezaji wa zoezi hilo la kutoa elimu ya mpiga kura.
Na kwa upande wake, Gladness Munuo kutoka Kituo cha Taifa cha Usuluhishi amesema wanatarajia kushirikiana na serikali katika kutumia vyombo vya habari kufikisha elimu ya mpiga kura kwa jamii.
Wananchi ambao ndio wanategemewa kuwa wapiga kura wako chini ya serikali ya Tanzania, lakini sisi asasi za kiraia ndio tuko nao karibu zaidi. Tutakapokwenda sisi kule chini kuzungumza nao, na hasa pia tutatumia hata vyombo vya habari. Tanzania tuko matajiri sana kwa vyombo vya habari. Tutatoa elimu hii kuhakikisha kila mwananchi aliyefikia umri wa kupiga kura na ana kitambulisho cha kupiga kura anaweza kutumia haki yake.
Nao asasi za kiraia wameishukuru tume kwa kuwapa nafasi ya kutoa elimu ya mpiga kura, huku akisisitiza umuhimu wa Watanzania wote kujitokeza kupiga kura.
Kwa hiyo tunashukuru Tume ya Uchaguzi kuweza kuona umuhimu wa kushirikiana na asasi za kiraia katika kutekeleza jukumu hili la kitaifa.
Tume ya Uchaguzi itaendelea na mikutano ya maandalizi ya uchaguzi mkuu, ikisisitiza ushirikiano wa wadau, utulivu na elimu sahihi kwa wananchi katika kuhakikisha uchaguzi wa huru, haki na usawa. Kura yako ni haki yako. Jitokeze kupiga kura. Mimi ni Holiness Mbise, Mlimani TV.